Wakati wanatoka nje, wakakutana na bonge la joka lenye asili ya chatu, yaani ni lile joka lilomviringisha Pendo alipokuwa kwa bibi wa Nyuta. Sasa Pendo akahisi mapambano makali, kwani lile joka lilikuwa ni kiashiria kikubwa cha yule bibi. Pendo na yule mama wakaanza kurudi nyuma kwa uoga mwingi, wakahofia maisha yao kwa hofu kubwa sana. Lile joka lilizidi kuwasogelea. Mama akamwambia Pendo amnyoshee fimbo lile joka, naye Pendo akafanya kama alivyoambiwa. Ile kunyosha tu ile fimbo, lile joka likatoweka. Pendo hakuamini macho yake kama lile joka limetoweka kweli mahali pale. Hiyo fimbo ndio ukombozi wetu Pendo. Natumaini itatusaidia hadi mwisho. Hata mimi natumaini hivyo Pendo. Basi tufanye haraka haraka katika kumteketeza Nyuta. Pendo na yule mama wakaondoka eneo lile na kwenda kwenye ile nyumba iliyohifadhiwa misukule. Wakaingia ndani na kuona kuwa hali ni mbaya sana. Kulikuwa na harufu mbaya tena za ajabu. Hapakueleweka kama ni nyumba walioishi watu mwanzoni. Kila siku ndivyo ile nyumba ilivyozidi kuwa na hali mbaya. Hawakutaka kupoteza muda, wakishangaa, wakaamua kufanya walichofata mahali pale. Wakaenda moja kwa moja kwenye kile chumba ambacho Nyuta amehifadhi vitu vyake. Kuangalia huku na kule, Pendo akashangaa bila kuona tena lile jeneza. Mbona alipo tena? Ina maana Nyuta ameweza kufanya hivyo akiwa na hali mbaya kiasi kile? Pendo, hapa kazi ipo. Lazima kuna kitu tumekosea. Hebu jaribu kukumbuka. Sasa nitakumbuka nini bibi? Kwani mara ya mwisho ulifata nini humu? Nilikuja kuchukua kibuyu cha bibi. Kiko wapi? Nimekiacha kule kwa bibi. Hilo ni tatizo. Katika uchawi hata kibuyu hufanya kazi kama ya kibinadamu. Cha msingi ukakilete hapa. Basi twende tukakifuatilia hicho kibuyu kwa sasa. Ikabidi warudi tena nyumbani kwa Nyuta kufuata kile kibuyu. Wakiwa pale kwa Nyuta, Pendo akajaribu kutafuta kile kibuyu. Wakamwona Nyuta akicheka. Pendo akapatwa na hasira sana, kwani mambo ya bibi yake hayakumpendeza hata kidogo. Unacheka nini sasa bibi? Nacheka unavyohangaika kukazana kuniua mimi. Na kwa taarifa yako, si mimi nitakaye kumaliza, bali utamalizwa na hao watu uliowatesa. Sasa wewe inakuuma nini wakati sija kutesa wewe? Usitake kunikumbusha machungu. Nina hasira sana na wewe Nyuta. Yaani mimi si bibi yako tena. Sikupendi, nachukizwa kuwa na bibi kama wewe. Umenipotezea baba yangu na nimebaki yatima. Sina baba kwa ajili yako. Ukaona haitoshi, ukammaliza na kaka, na bado ukataka kummaliza na mama. Sasa nakuwahi kabla hujaniacha mtupu kabisa. Najua huna ujanja tena hapa. Ngoja kifo chako tu. Nyuta akajihisi kunywea na kujihisi kuwa na hatia kubwa moyoni kwa yote aliyoyafanya. Mara kibuyu kikaonekana. Pendo akachukua kile kibuyu na kuondoka nacho. Karibu Simulizi Club, na hii ni sehemu ya 15 ya simulizi nzuri inayokwenda kwa jina la Uchawi wa Kurithi. Mtunzi ni Atuganile Mwakalile. Unaweza kumpata kwa namba za simu 0714 44 34 33. Simulizi Club inapatikana kwa namba za simu 0743 2175 23. Msimulizi wako ni mimi Live the Voice. Kwa kweli Pendo alishangazwa sana na uchawi wa Nyuta na wala hakuhisi kama ingekuwa ngumu kiasi hicho katika kumwangamiza. Sikufikiria kama ni vigumu kiasi hiki. Nyuta ni mkongwe wa uchawi. Elewa hivyo Pendo, na ubaya zaidi ana vingi vya kumsaidia. Ila niamini tutashinda tu bibi.
Hata mimi nategemea hivyo. Wakaendelea na safari yao ya kwenda kwenye ile nyumba. Wakaenda tena kwenye ile nyumba hadi kwenye kile chumba, wakakuta lile jeneza na maiti yake ndani kama kawaida. Hapa ndio Pendo akaona jinsi uchawi na vinyamkera vyake vinavyosaidiana katika kazi zao. Sasa ndio tunafanyaje? Ipige hiyo maiti kichwani na mgongoni na hiyo fimbo, halafu mwenyewe atarudi. Ina maana huyu sio mwenyewe, huo ni mwili wake tu, ila mwenyewe hayupo hapo. Basi Pendo akachukua ile fimbo na kuipiga ile maiti kama alivyoambiwa. Kwa kweli kile kitendo cha ujasiri sana kukifanya. Pendo alikuwa ni binti jasiri sana. Hali ya ile maiti ikaanza kubadilika, hata rangi yake nayo ikaanza kubadilika. Mara kainuka na kukaa pale kwenye lile jeneza. Kitu kilichowashangaza wote ni kuwa ile maiti pia ilishtuka kujiona ndani ya jeneza, ila sasa haikuwa maiti tena, bali alikuwa ni mtu mzima kabisa. Aliposhtuka pale kwenye jeneza, alitoka kwa hofu huku akitaka kukimbia. Pendo na yule mama ndio waliomshikilia na kumtuliza, kwani alikuwa ni mtu asiyejielewa kabisa. Wakamtuliza kwa dawa zao kwanza, wakamfata na yule paka mwenye sura ya kibinadamu, naye wakamchapa akageuka kuwa mtu. Huyu alikuwa akishangashangaa na kustaajabu tu. Pendo na yule mama wakaona kuwa sasa inatosha, na wakaona kuwa hao wawili ndio wanafaa na kummaliza Nyuta. Wakarudi nyumbani kwa Nyuta na watu wale, wakaenda nao hadi chumbani kwa Nyuta. Alipowaona alishtuka sana. Nyuta hakuamini macho yake kuwaona watu wale, alishangaa sana. Wakiwa pale ndani wakashangaa kusikia upepo ukivuma kwa kasi sana nje. Pendo na yule mama wakaenda kuangalia, wakaliona lile joka la mwanzo likija tena. Pendo akanyosha ile fimbo kama mwanzoni, lakini safari hii mambo yakawa tofauti, kwani lile joka liliendelea kuwafata. Wakapatwa na uoga wa hali ya juu. Kikasikika kicheko nyumba nzima. Walipoisikiliza vizuri, wakagundua kuwa ni sauti ya yule bibi wa Nyuta. Sasa mpambano mkali ukawa kwenye kikaango katika kuanza. Sauti ya yule bibi ikaendelea kusikika na hakuna aliyejua cha kufanya. Pendo akafanya kitu cha haraka sana na hakuna aliyefikiria kwa muda ule kuwa Pendo yuko wapi, kwani walimuona Pendo akiwa amelala kwenye kitanda alicholala Nyuta. Kwa kweli yule mama alishangaa sana, kwani walipokuwa wamekimbilia chumbani kwa Nyuta alimuona Pendo akiwa pale kitandani. Alishangaa kwa vile alipoangalia huku na kule hakumwona Pendo wakati walikimbia wote. Alijiuliza maswali mengi kwa Pendo ameelekea wapi na Nyuta ameenda wapi. Yule mama hakuelewa kitu kwa kweli, akakodoa macho tu wala asijue kinachoendelea. Simulizi Club inapatikana kwa namba za simu 0743 2175 23. Msimulizi wako ni mimi Live the Voice. Yule bibi wa Nyuta akatokeza sasa, yule mama akiwa mwenyewe na wale watu waliopumbazika, akazidi kuogopa, akaanza kulia kwa hofu huku akitetemeka. Yule bibi alienda moja kwa moja pale kitandani na kuanza kumkaba mtu wa pale kitandani. Yule mama hakuelewa kama anayekabwa pale ni Nyuta au ni Pendo. Yule bibi alimkaba yule mtu hadi akammaliza, na alipommaliza tu sura ya yule mtu ikabadilika na kuwa ya Nyuta. Ni hapo yule mama alipomwona Pendo akiwa nyuma ya yule bibi na upanga, halafu akamfyeka nao shingoni. Chumba chote kilitapakaa damu. Pendo alitetemeka sana kwa jambo alilolifanya, akamkimbilia yule mama na kumkumbatia kwa hofu. Hali ilikuwa mbaya sana mule chumbani. Kile hakuna aliyeweza kukitazama chumba kile mara mbili mbili. Pendo hakuamini kuwa ni yeye aliyefanya kitendo cha ujasiri namna ile. Lilikuwa ni jambo la kustajabisha sana. Yule mama akamuuliza Pendo alichofanya, kwani alitokea kimaajabu. Kumbe Pendo aliamua kuibadili sura ya Nyuta na kuweka sura yake ili Nyuta Amalizwe na bibi yake mwenyewe. Ila Pendo hakuweza tena kupambana na huyo bibi kichawi, ndio maana akaamua kuchukua upanga na kummaliza. Sikuwa na jinsi yoyote, ilinibidi nifanye hivi. Wewe Pendo ni binti shupavu, hongera sana kwa kweli. Kwa kweli yule mama aliushangaa sana ujasiri wa Pendo. Wakaona wasipoteze wakati mahali hapo, wakaamua kumbeba Nyuta na bibi yake kichawi na kwenda kuwaweka nje ya pango la shangazi wa Nyuta. Walifanya hivyo huku wakijipanga kwa shambulizi lolote litakalotokea mbele yao, kwani walijua fika kuwa bibi wa Nyuta ni mtu mwenye jeshi kubwa sana. Mara shangazi wa Nyuta akatokea, Pendo akiwa na hasira na ghadhabu. Na wewe amua moja, unaacha uchawi au uachi? Niko tayari kuacha, niko tayari kuacha. Basi Pendo na yule mama na shangazi wakarudi nyumbani kwa Nyuta, lengo likiwa ni moja tu, kuacha uchawi na kurekebisha vyote vilivyokosewa. Hali ilikuwa bado ni mbaya sana pale nyumbani kwa Nyuta. Ikabidi wamtumie huyo shangazi wa Nyuta kuweza kuwafungulia wale misukule wa Nyuta, kwani huyo alikuwa na uwezo mkubwa wa kichawi kushinda wao. Walipoenda kuwafungulia hao misukule, ndio huko wakawakuta na wale wamama vichaa wawili wakiwa nje ya nyumba hiyo. Hapo hapo wakaamua kuwazindua wale wamama. Wakajishangaa sana kujiona katika hali halisi, hawakutegemea kuwa vile walivyo. Wakafanya pia kazi ya kurudisha misukule wazima, na wale waliokufa basi wakafa kweli. Kitu kilichomshangaza Pendo ni kwa baada ya kuzindua wale misukule, ile miti iliyokuwa nyumbani kwa Nyuta karibia yote haikuwepo. Kwa kweli Pendo alishangaa sana namna ambavyo uchawi unavyoweza kutafuna dunia na kuona jinsi gani Nyuta aliwafumba watu macho kwa uchawi wake. Wakaenda pia kumchukua yule Huruma kichaa na kumtoa uchizi, huku akimpa sharti moja la kuacha uchawi, naye akakubali kufanya hivyo. Na wale watoto mapacha pia wakawatoa ile hali ya uzezeta, na ni hapo walipomuita mganga kuwatoa wote watoto wale kwa wakubwa. Wakatoa vitu vyao vyote vya uchawi na kuvichoma moto. Watu wote waliozinduliwa walibaki kushangaa tu, hakuna aliyeelewa kitu kwa wakati huo. Mama Huruma na Mama Yusufu hawakujielewa kabisa, kwani hawakufikiria kupona na kupata uzima wao. Pendo alikuwa ni binti jasiri sana. Watu wote waliozinduliwa walikuwa ndani ya nyumba ya Nyuta. Shangazi wa Nyuta na watu wote wakasaidiana kuzisafisha zile nyumba, ile ya Nyuta na ile aliyohifadhi misukule. Walitoa uchawi wote uliotapakaa humo. Hata mimi nilikuwa na uchukia uchawi, ila sikuweza kukataa ili nimridhishe mama yangu. Simulizi Club inapatikana kwa namba za simu 0743 2175 23. Msimulizi wako ni mimi Live the Voice. Ningependa mambo yote ya kichawi tuachane nayo na tumrudie Mungu kwa sasa. Nakubaliana na wewe Pendo, Mungu ndio kila kitu. Basi Pendo, Huruma na watoto wake, yule mama na shangazi wa Nyuta wakaenda kwenye maombi na kukiri kuwa wanaachana na mambo yote ya uchawi na kuwa wameamua kumrudia Mungu, kwani Mungu ndio kila kitu katika maisha. Ni hapo ambapo wale waliokuwa misukule waliopona wakatakiwa warudi kwa ndugu zao, na Pendo akaita familia yake yote, ambapo alifikia ile nyumba ya misukule ambayo sasa haikuwa na misukule wala uchawi tena. Familia ya Pendo ikafikia hapo. Wote walifurahi sana. Yusufu na Nina walifurahi kumwona mama yao, Mama Yusufu, na kwa bahati mtoto mmoja wa mama Huruma aitwaye Rehema alipona katika wale misukule, naye alifurahi sana kuwa katika maisha halisi. Kwa kweli ilikuwa ni furaha, ingawa Yusufu alipoteza watoto karibia wote, ila alibakiwa na huyu Huruma ambaye kwa sasa alikuwa Huruma safi asiye na uchawi tena. Ilikuwa ni furaha sana. Maria akiwa mzima kabisa, ni Maria yule aliyependwa na Yusufu.
Waliwakumbuka pia Musa na Abra, wakawaombea wapumzike kwa amani. Yusufu na Maria wakakumbatiana kwa furaha, huku Pendo akiwa mshindi wao katika vita ile. Familia nzima ilikumbatiana kwa furaha. Asante sana Pendo kwa kuokoa hili jahazi. Yote yaliyotokea nyuma ni madhara ya uchawi wa kurithi aliyokuwa nao bibi yangu Nyuta. Nitauchukia uchawi siku zote za maisha yangu. Uchawi wa aina zote duniani ninauchukia milele. Mwisho wa simulizi yetu nzuri kabisa inakwenda kwa jina la Uchawi wa Kurithi. Mtunzi ni Atuganile Mwakalile. Unaweza kumpata kwa namba za simu 0714 44 34 33. Simulizi Club inapatikana kwa namba za simu 0743 21 75 23.